Ni nafasi hii pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametupa afya njema katika baraza letu. Lakini pili, nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya Halmashauri ya Wilaya ya Kyela tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa majukumu yote anayoyafanya katika kuitumikia nchi yetu, lakini ikiwepo halmashauri yetu ambao tumeendelea kupokea miradi mbalimbali. Naomba tupige makofi sana Mheshimiwa. Lakini pia nitumie nafasi hii sana kupelekea salamu kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye naamini katika mkoa wetu wa Mbeya katika kumwakilisha Mheshimiwa Rais, naye pia tunashukuru sana, tunatambua kazi ambayo anaifanya, na naomba pia tumpigie makofi mengi mkuu wetu wa mkoa. Lakini pekee pia tukupongeze sana mkuu wetu wa wilaya ambao tunaamini wewe ukiwa unamwakilisha Rais kwa hakika umemsaidia mkuu wa mkoa. Naomba pia tumia nafasi hii kukushukuru sana pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama ambao unaendelea kusaidia shughuli mbalimbali za halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa. Ndugu zangu, niwaalike kwenye baraza hili ambalo ni baraza la bajeti ambalo leo linapitisha rasimu ya bajeti ya 2024 2025. Ndugu zangu wananchi wote tulioko huku na walioko nje ya huku, na mimi tuna vyombo vya habari, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Mheshimiwa madiwani wa wajumbe wa baraza hili kwa namna ambavyo wameendelea kuichakata na kuipitia rasimu hii ambayo imeenda kulenga maisha ya Wanakyela. Naomba tujipigie makofi mengi. Lakini pia nitumie nafasi hii kupongeza mkurugenzi mtendaji pamoja na timu yako ya wataalamu wote kwa namna ambavyo umeendelea kuiandaa rasimu yetu ambayo tunaamini itakwenda kuwasaidia wananchi katika maeneo mbalimbali. Naomba pia tuwapigie makofi sana. Ndugu zangu, naomba kwenye rasimu hii wakati tumeipitia, tuliangalia sana mambo matatu ambayo sisi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela ndio tumeweza kuwa kipaumbele. Kipaumbele chetu cha kwanza tumeweka kwenye eneo la afya, ambapo kwenye mapato yetu ya ndani tumeweza kuhakikisha kuunga juhudi zote za nguvu za wananchi katika miradi ambayo walianzisha, hususan kwenye maboma ya zahanati, ambapo zahanati zote ambazo zimejengwa kwa kipindi hiki ziko hatua za maboma, tunaenda kuzipelekea pesa. Naomba tujipige makofi kwa ajili ya kutambua. Lakini pili, kwa kipaumbele chetu cha pili kwenye elimu, ambapo maboma yote na baadhi ya changamoto ya baadhi ya maeneo ambayo wananchi walianzisha miradi kupitia mapato yetu ya ndani, pia na yenyewe tumepeleka miradi. Naomba tujipigie makofi. Lakini pili, kipaumbele chetu cha tatu tuliangalia kwenye eneo la kilimo, kwa sababu tumeshaona wote kilimo ni uti wa mgongo, na tunaamini kwa kutambua hilo tukaona na sisi tuungane na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye tumeona katika bajeti yake 2023 2024 ambayo alielekeza katika nguvu kubwa katika masuala ya kilimo. Wote ni mashahidi, Wizara ya Kilimo, tumeona wananchi wetu mwaka huu hawajapata changamoto kwenye swala la pembejeo. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tupelekee salamu kwa mamlaka zinazohusika, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwawezesha wakulima wetu pembejeo. Naomba tupige makofi sana kwa Mheshimiwa. Kwa kutambua hilo, na sisi halmashauri tunaendelea kutenga bajeti kuhakikisha kwamba kokoa, kwa sababu sasa hivi sisi ndio zao letu la kimkakati, lakini pili ndio zao letu la uchumi mkubwa katika halmashauri yetu, kwa sababu hata bajeti yetu tunategemea biashara ya kokoa. Kwa hiyo pia tumetenga pesa za kutosha milioni 22 kuhakikisha kwamba tunaenda kuzalisha michikichi ya kutosha ambayo tutakwenda kuwagawia wananchi, na pesa hiyo kazi yake itakuwa ni kwa ajili ya kuangalia tu mazingira ya kuhakikisha michikichi inapatikana milioni 20, kokoa milioni 22, kokoa milioni 42, kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda kupata michikichi, kwa sababu mwaka huu tumeona wote mashahidi, kokoa inazidi kupanda bei, na tunaamini kuwekeza kwetu kama halmashauri pia tutakuwa wanufaika. Kwa hiyo naomba waheshimiwa madiwani na wataalamu wote tujipige makofi kwa kutambua uwekezaji huu ambao tunaamini wananchi wa Kyela tukiendelea kumwezesha katika eneo hilo, kwa sababu michikichi hiyo itagawiwa bure pamoja na kokoa itagawiwa bure, kwa sababu pesa hizi ni pesa zao ambazo zinakwenda hiyo. Lakini lingine tunaenda Kuangalia kwa ujumla wake kwamba bajeti hii tangu baraza hili 2020 limeanza majukumu yake, tulianza na bajeti ya bilioni 2.9, lakini kila mwaka bajeti ikiwa inapanda na tunafika 100%. Lakini kwenye bajeti hii tumia nafasi hii sana kuwapongeza wataalamu pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mheshimiwa mbunge ambao pamoja na Chama cha Mapinduzi na kuendelea kupata maoni. Bajeti hii sasa ina bilioni 6.19. Ni jambo kubwa sana, jambo la kujivunia ambalo ukiangalia bilioni 2.9 tumevuka nusu ya bajeti ambayo baraza hili ilianzisha. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, hata pindi mtakapomaliza muhula wenu mtakuwa mmeacha historia na alama nzuri. Unajua ni sawa baba akikupa duka, akupa mtaji wa milioni 1, lakini nakuta kila mwaka unaongeza ongezeko la mtaji wako na hujakopa benki, kwa sababu ukiangalia sisi mapato ya ndani hayana mkopo, ni sisi wenyewe kuendelea kuona na bora. Lakini tupongeze sana mkurugenzi pamoja na timu yako kwa namna ambavyo umeendelea kufanya majukumu haya, na leo tunazungumza jambo hili. Wote mashahidi, bajeti ilikuwa inaisha 22/23 tulikusanya 100%, bajeti 21/22 tulikusanya 100%, bajeti 20/21 tulikusanya zaidi ya 100%. Bajeti hii mpaka tunaingia leo pitisha rasimu hii tuna 71%. Kwa hiyo tuna hakika kufika mwezi wa sita tutakuwa na 100%. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika uwakilishi wetu, waheshimiwa madiwani, kwamba tunakwenda kuacha.